Tuendeleze kuifanya kazi hii kubwa, na mimi sina ajizi kusema kwamba Istiqama kazi hii mmeianza, huu ni mwaka wa 5. Hapa mmeniambia ni jumuiya yenu ambayo inaendeshwa kwa michango ya wanajumuiya, lakini mimi naamini kinachofanyika hapa nasema ni strategic investment, uwekezaji wa kimkakati. Ndugu zangu, kupitia jumuiya kama hii, wale wanachama waliokuwa wanachama wanaohakikisha kwamba jumuiya hii inasimama, kitendo mnachokifanya ya kwamba vijana hawa waweze kusoma Qur'ani na kuhifadhi, tunafanya jambo kubwa sana la uwekezaji ambalo sisi inawezekana kwa macho ya kawaida inawezekana tusilione kama ni uwekezaji wa hali ya juu sana. Hapa kakangu Seif yeye anafahamu katika upande wa uwekezaji huu tunaofanya jinsi gani thamani ya uwekezaji. Sasa thamani hii ya uwekezaji inaenda vizuri zaidi katika haya mambo tunayoyafanya hapa, ambayo mimi naamini inawezekana ikafika siku ya mwisho ukawa unatafuta msaada wa aina yoyote, lipi litakalokuokoa? Inawezekana kwa kudra ya Mwenyezi Mungu uwekezaji huu ndio uwekezaji ambao tunaamini inawezekana mtu akapata nusura katika adhabu ya Mwenyezi Mungu na akaingia katika jana ya Mwenyezi Mungu, inawezekana jana ya Firdaus kwa ajili ya uwekezaji huu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Istiqama, niseme nyinyi mmeenda mbali sana na Mungu awabariki na walipe sana kwa haya malipo makubwa mliyofanya. Sisi kwa upande wa serikali, serikali inaongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba niwahakikishie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo kwa ajili kuhakikisha kwamba taasisi zote za dini zinafanya kazi vizuri ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukifahamu wazi kwamba utulivu na amani hauwezi kupatikana bila ya watu kuwa wana maadili mema. Hili ni jambo kubwa sana. Lakini watu wanapoenda kuendelea kuomba sana kwa Mwenyezi Mungu, ndio amani inapatikana. Leo hii tuliangalie dunia ilivyokuwa hivi sasa. Angalia mataifa mbalimbali ambayo yameingia katika msukosuko mkubwa. Yale mataifa tunayoyajua sisi na mataifa mengine hivi sasa, ukiangalia vita vile vinavyoendelea katika nchi mbalimbali, amani hakuna. Na inawezekana wanakosa hata muda wa kukaa kama hivi wasikilize kitabu cha Mwenyezi Mungu, hawapati. Sisi Watanzania ni kina nani tunaopata fursa hii? Tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hii neema kubwa aliyotupatia, neema ya amani. Tuna kila sababu ya kuendelea kuomba amani hii. Leo hii angalia nchi za wenzetu, angalia Libya. Hata ukienda ni dola 1.2, maana shilingi 2700 Marekani kwa hali ya hapo. Lakini kila unapokwenda maana mafuta, bei ya mafuta imepanda sana. Lakini sio bei ya mafuta, bei ya bidhaa mbalimbali. Kwa mfano bidhaa ya ngano ambayo Ukraine ni wazalishaji wakubwa sana na Russia ya ngano. Leo hii bei ya ngano imeshuti, imeenda juu sana. Manake usafirishaji kwa ujumla wake, ukichukua mafuta yamepanda, ukichukua gesi ambayo producer mkubwa sana wa gesi duniani ni Russia, imepanda. Manake ukiweka katika mkokotoo huo wote kwa ujumla wake, bidhaa mbalimbali, thamani ya bidhaa mbalimbali duniani inaenda kushuti kuwa kubwa katika mataifa mbalimbali. Hali ya maisha kwa ujumla wake dunia nzima itatikisika kutokana na mabadiliko na mfumuko wa bei. Haya yote tuna kila sababu kwa ajili ya kuendelea kuliombea taifa letu tuweze kuwa taifa lenye amani. Na taifa lenye amani lazima tupate watu ambao wanaosimamia hii amani na wanaoiombea hii amani. Na amani hiyo inaombewa ni kama hivi tunapokuwa na vijana wetu hawa ambao wamepata utaratibu mzuri kutoka kwa walimu waliotangulia, na wao wakiweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu kinasomwa, kinahifadhiwa na watu kuweza kupata maadili mema katika taifa letu la Tanzania. Alisema mimi nilimteua kuwa mwenyekiti wa kampeni kabambe, ile think tank ya watu wachache sana. Kwa umahiri wake niliyomfahamu, nikasema atatusaidia sana katika kamati ya kitaifa ya kuwa mwenyekiti wa kampeni kabambe ya mazingira. Ndugu zangu, sasa hivi dunia imebadilika. Hali ya mazingira, kitabu cha Mwenyezi Mungu ametuzungumzia katika upande wa mazingira, jinsi gani tunapaswa kulinda mazingira na tusifanye ufisadi katika kuharibu mazingira. Leo hii ndio maana unaona dunia hali imebadilika sana. Uharibifu wa mazingira umekuwa mkubwa sana duniani. Kiwango cha moshi unaozalishwa unaoharibu ozone layer, kiwango cha joto kinachoongezeka sasa kimepita mipaka. Ndio maana hata hapa katika jiji la Dar es Salaam leo hii, ama nenda Zanzibar Ama nenda Tanga, ama nenda Mtwara, ukanda huu wa pwani, hali ya joto imeongezeka sana. Leo hii bila feni ndani huwezi kulala vizuri, na wakati mwingine unaweka feni, feni yenyewe inatimua joto vile vile. Hali ni mbaya mpaka uwe na AC. Sasa nyumba za wenzangu na mimi ndugu zangu pale zilizokuwa Keko pale katikati, zilizokuwa Tandale ambazo zimebanana pale, hali ni mbaya, watu wanalala usiku nje kwa ajili ya hali ya joto limeongezeka. Lazima tulinde mazingira yetu. Nikiwa waziri wa mazingira ambao nimepata fursa kuja katika hafla hii kubwa muhimu, niwaombe ndugu zangu tuendelee kulinda mazingira, tukijua wazi si muda mrefu sana tulitoka katika janga kubwa sana, kipindi kile cha miezi takriban 8 cha ukame mkubwa. Tanzania tulikupata ukame mkubwa, ilifika wakati wanyama wanakufa wenyewe. Ukienda kule Longido, ukienda Kiteto, ukienda Simanjiro, watu wanapoteza wanyama kila siku. Ilikuwa mpaka tunapofika mwezi wa 10 hali ilikuwa ni mbaya sana, na hali ya maji, vyanzo vya maji vilizidi kupotea. Leo ilifika mpaka chanzo cha mto Ruvu, Ruvu chini na Ruvu juu, kiwango cha maji kilishuka. Sisi watu wa Dar es Salaam ni mashahidi, tulipokumbwa na mgao mkubwa sana wa maji, yote ni mabadiliko ya mazingira. Katika hili tuna kila sababu ya kuendelea kutunza mazingira yetu. Lakini ukienda maeneo mengine, mabadiliko ya tabia nchi haya yamesababisha mpaka kiwango cha maji ya bahari kuweza kuongezeka. Na hii ndio maana hata kule ukienda kwa ndugu zangu waliotoka Pemba, kuna baadhi ya maji ya sasa yanakuja katika makazi ya watu. Ukienda Nungwi pale Unguja, mpaka kuna sehemu moja ya msikiti sasa inaliwa kwa ajili ya maji. Mabadiliko ya tabia nchi. Katika haya tuna kila sababu kuona kwamba tuna kila sababu ya kulinda mazingira yetu. Ndio maana kama serikali tumejiagiza ya kwamba sasa tuhakikishe kila familia inapanda miti angalau miti mitatu kwa uchache, lakini kila mwanafunzi apande mti mmoja. Lakini maelekezo ya serikali kupanda ile miti milioni 276 kwa kila halmashauri kupanda miti milioni 1.5 katika halmashauri zetu 184. Lengo letu ni kwamba taifa letu liweze kuwa taifa vizuri, na hili tuna kila sababu. Kwa mfano sasa hivi nchi haiwezi kwenda bila kuwa na uchumi ulioimarika vizuri, na uchumi huu lazima utaenda kuwepo na viwanda, na viwanda hivi haviwezi kufanya kazi, lazima tuwe na nishati ya umeme. Nishati ya umeme inazalishwa katika vyanzo mbalimbali, ikiwepo vyanzo vya maji. Mazingira yakiharibika, vyanzo vya maji vinashuka, umeme unakuwa wa mgao. Ndio maana leo hii taifa letu tunatumia zaidi ya shilingi trilioni 6.5 ujenzi wa bwawa la Nyerere kwa lengo la kuzalisha megawati 2115. Mradi ule utakuwa ghost project, mradi mzimu endapo kama tutashindwa kutunza mazingira, bwawa hata likikamilika likishindwa kujaa, tuna kila sababu ya kutunza mazingira katika taifa letu hili. Lakini pia tuliombee taifa letu na kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Eleweni ya kwamba nchi hii lazima iongozwe na kiongozi, na mama yetu Mama Samia anahangaika sana kila kukicha. Tuendelee kumwombea kwa sababu taifa hili lazima lisonge mbele katika kujenga miradi mbalimbali. Na hii naomba nimshukuru sana katika upande wa mazingira mwenyekiti wetu katika haya yanayojitokeza, umemunga sana mkono Mama Samia. Huyu amekuwa Mtanzania wa kwanza kuagiza gari la kwanza Scania kutoka nje linalotumia gesi yenyewe. Mwenyekiti, umetufundisha Watanzania. Kipindi hichi ambao dunia imetaharuki, kama nchi yetu tungekuwa wote tunatumia gesi, na gesi bahati nzuri inatoka hapa Mtwara, inatoka Lindi. Inawezekana kadhia hii tunaona katika vituo vya mafuta, endapo tungekuwa tumetumia gesi vya kutosha, maana yake nini? Taifa letu lingezidi kusonga mbele zaidi kujenga uchumi wa nchi yetu, lakini tusingekuwa tunatikisika sana endapo bei ya mafuta inabadilika sana duniani. Hii ni message kwa wananchi wote na taifa kwa ujumla kwamba wakati huu Mheshimiwa Rais anahangaika, tuungane naye kwa ujumla wake kuhakikisha kwamba tunatumia fursa tulizokuwa nazo alizotupa Mwenyezi Mungu katika ujenzi wa uchumi wa nchi yetu. Lakini niwaombe sana tuendelee kuliombea salama na amani nchi yetu, kwa sababu tuna mambo mengi yanayoendelea. Bila amani na usalama haya mambo hayatekelezeki na hayawezi kufanyika. Tukumbuke kwamba leo hii nchi yetu kupitia serikali inafanya kazi kubwa ya ujenzi wa miundombinu. Miundombinu hii bila amani kuwepo, bila utulivu kuwepo, miundombinu haiwezi kukamilika. Kwa mfano leo mradi wa shilingi trilioni 7.026, mradi wa ujenzi wa standard gauge, na gharama nyingine imeongezeka ya kujenga kutoka Isaka mpaka Mwanza, na kandarasi nyingine inatoka Manyoni mpaka Tabora. Yote hizi ni fedha nyingi zinataka nchi imekuwa tulivu. Ujenzi ya kuwaunganisha wananchi mbalimbali katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya barabara, yote inataka fedha, yote inataka nchi iliyotulia.
Serikali inapofanya commitment ya kuongeza swala la vipando watu waweze kusafiri mbalimbali, ununuzi wa ndege zingine hizi zingine za ziada takriban tano, ambayo yote nataka nchi imetulia, uchumi utengenezeke, kuwasaidia wananchi. Nishukuru sana Istikama, mmejiwekeza katika sekta ya elimu na mmejiwekeza katika sekta ya afya, mmeimarisha, naanza kujenga vituo vya afya kule upande wa pili na hapa Magomeni mliposema. Maanake ni kwamba lazima wananchi wahudumiwe, na ndio maana serikali inaweka nguvu katika eneo hilo. Bila kuhakikisha tunapata amani na utulivu, hiyo kazi kubwa yote inayofanywa na serikali haiwezi kufanyika. Takriban kipindi hichi karibuni zaidi ya vituo vya afya 225 vimejengwa. Yote inataka ujenzi unatakiwa ujengeke endapo nchi imetulia.